Wewe. Sikuachi.
Baby, nipe hapo shilingi 1000 nimlipe bodaboda.
Begi lote kubwa wote unakosa nauli 1000, unakosa 1000 mwanamke wa kibongo. Wanawake wa kibongo, shida nini? Mnakwama wapi? Bibi, unakosa 1000, mtoto mzuri kama unakosa 1000 nauli kweli unakuja kwa bwana wako. Tena handsome boy kama mimi kweli? Wewe mara ngapi mimi nakupa hela unakula? Mara ngapi nakutumia hela unakula? Hakuna kitu ambacho kinatuma sisi wanaume kama mtumie mwanamke nauli alafu wale. Unakulaje nauli ya mwanaume? Wanawake jamani, tunavyotumia sisi tunasema mnakuja, tunavyotumia nauli wanaume wote tunakuwa tunajipanga, tunajiandaa vyema. Mimi nakunywa mchuzi wa pweza, minyogo, karanga mbichi, alikasusu nakunywa mimi. Vumbi la Kongo mimi sipaki, naoga najimwagia, nasema nakuja mtu atakuja kuwashughulikia kweli.
Lakini mkali, najua ni wanaume wengi wanaumia pale wanapowatumia wanawake zao nauli.
Sana, sana tunaumia kweli. Mnapokula nauli zetu sana.
Kila unaponitumia shilingi 7,000 nyumbani, familia yangu yote inaniangalia mimi. Kwa hiyo ile pesa na inabidi nitoe pale nyumbani familia yangu itumie. Alafu siwezi tena nikaja huku ukanila alafu familia yangu haijala.
Na kumbe wanawake wengi sana, asilimia kubwa wanawake wanakula nauli za wanaume wanakuwa kwa maisha magumu, maskini, ziki zimewajaa. Kwa hiyo tunakuwa nauli yangu mimi nalisha familia nzima ni. Hapo ndio nimeelewa sasa. Kwa hiyo msema buku. Buku. Na zile nauli zilizokula zile nazihesabia. Taarifa leo. Sasa mbona tembea na pedi?
Baby, nimeingia jana. Simba wanacheza.
Umeona? Umeona? Umeona mambo yako, Simba wanacheza vipi? Simba wanachezaje leo? Wanachezaje leo? Kama Simba wanacheza waache tucheze uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa. Mimi nitatumia shamba la bibi, nitatumia uwanja dogo.